Ya uwanja mjipange, wanawake Simba na Yanga upande wa kamba.
Hali imeshakuwa kama mchezo, mchezo wenyewe umekuwa kama mchezo. Kumfunga Simba ni kawaida.
Wanapomaliza mnaingia tu, mjue anayeanza nani, anayemalizia nani.
Leo tena mmewafunga wabunge wa Simba kwa mikwaju ya penalty. Unalizungumziaje hili sasa?
Sisi kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, michezo imefanyika vizuri hapa, hususan mchezo wa mpira wa miguu ambao umeteka hisia za watu wengi, na mwisho wa siku tumeweza kuondoka na ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Wanawake timu ya Simba kamba, naomba mjipange, wakimaliza tu wanaume mnaingia.
Mechi haikuwa rahisi kama tulivyokuwa tunadhani. Mara ya mwisho 2017 tuliwapiga goli 5. Wameimarika kidogo safari hii, tumeona timu yao wamekodikodi majeshi kidogo, lakini ndio hivyo wamesaidia kupata sare 1-1 dakika 90, baadaye wakaja kufa kwenye changamoto za penalty. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze waheshimiwa wabunge ambao wamewakilisha vizuri klabu yetu, na hii imedhihirisha kwamba kokote ambako Yanga yupo na huo mchezo ukamhusisha Simba, basi Simba atakuwa mnyonge kwenye huo mchezo.
Haya, tunaomba tujipange, upande tujipange, kamba
Okay. Kuna jana mara baada ya presi kuna watu wakawa kama wanatoa maoni kwamba mngeenda extra mile zaidi, kwamba mchezo huu ukawa hata wahisani, kwamba wabunge wa Simba na wa Yanga mkicheza kinachopatikana mnaenda kupeleka sehemu. Wewe kama msemaji wa Yanga umelipokea hili na umelichukuliaje?
Mimi nafikiri ipo zaidi kwa waandaaji, na hata ukiangalia msimu huu wa Bunge Bonanza, theme ya tukio lenyewe, theme ya Bonanza yenyewe ni kutengeneza umoja. Ndio maana na slogan ya mwaka huu ni utani wetu, umoja wetu. Wamejaribu kuichukua michezo yote ya Bunge na kuivika utani wa Simba na Yanga.
wachezaji 10 kila upande.
Kwa hiyo ujumbe ambao unapatikana hapa nafikiri ni mkubwa zaidi kulinganisha na hisani. Maana yake tunajaribu kuunganishwa pamoja kama taifa, jaribu kupewa ujumbe kwamba licha ya utani ambao tuko nao, lakini huu utani unatakiwa utuunganishe, sio utenganishe.
Haya, tunaenda international, itakuwa wanane. International twende wanane
Ndio maana leo michezo ni mbalimbali, watu wa Simba na Yanga wako hapa, lakini mwisho wa siku kinachopatikana hapa ni umoja, ni furaha.
mwanzoni. Kwa hiyo sheria ni wanane, tulikuwa ya mwisho wanane, wengine wanafanya substitution.
Kwa hiyo naamini mbali na wazo la kupata hela, lakini wazo pia la kupeleka ujumbe wa umoja kama taifa ni wazo zuri sana ambalo wabunge wamekuja nalo pia kwa safari. Kwa hiyo kwa hayo maoni, pengine wakati unaofuatia yanaweza kufanyiwa kazi inshallah.
Okay, nyinyi mmetumia mchezo huu kwa ajili ya kuweza kusajili wanachama. Malengo yenu yalikuwa ni kusajili wanachama wangapi siku ya leo kwenye mchezo huu?
Tunaomba captains au hamasishaji hakikishe kila sehemu kuko sawa.
Nafikiri tulikuwa na target ya wiki nzima, ndio maana timu yetu ya usajili itangulia huku wiki nzima. Siwezi kukwambia public ni target gani, lakini tumefanikiwa zaidi ya malengo ambayo tuliyaweka. Idadi ya wanachama ambao tumewavuna hapa Dodoma ni kubwa zaidi toka siku ya kwanza ambao idara yetu ya mashabiki na wanachama ilikita kambi. Kwa hiyo tunaamini Dodoma ni ngome ya klabu ya Young Africans, ni sehemu yenye mashabiki wengi, na tunataka tuvune pia wanachama wengi kutoka hapa kuhakikisha tunakuwa na msingi mizuri ya kiuchumi ya klabu yetu.
Okay. Tumeona watani wenu jana wamerudi mazoezini. Vipi nyinyi?
Kwanza wamekimbia hapa.
Tizame kitakachofuata,
Wamekimbia hapa. Tulialikwa wote hapa. Mwenyekiti wao alialikwa kwa sababu kanuni ilitengenezwa, rais wa Yanga na mwenyekiti wa Simba waje waongoze hizi timu hapa.
nikikwambia shusha kamba utashusha, kamata utakamata, kama unakuja usivute mpaka baada ya firimbi.
Mwenyekiti amekula nyoya hapa, hajaonekana.
Kwa hiyo utapata firimbi.
Akatoka taarifa amemtuma CEO wake, naye amekula nyoya hapa.
Kamata kamba.
Ikatoka taarifa na msemaji wao anakuja, naye amekimbia hapa. Kwa hiyo kimsingi wametelekeza timu yao ya bunge. Ingekuwa jambo la ovyo tukishindwa kuwakanda leo, na wameshatelekezwa kama hivi. Kwa hiyo nafikiri waheshimiwa wabunge ambao ni makolo, baada ya mechi hii sasa wajaribu kuwasiliana na wenzao, waambie nini kimwasibu hadi hapa. Mchezo mwingine unaendelea hapa. Hapa nako atakaa hapa.
Naona mnavutwa.
Hapa atakaa, ni swala la muda tu. Ndio. Maswala yameisha eh?
Wamewakimbia bwana. Kwa hiyo vipi nyinyi? Wenzenu wamerudi jana Bunju, nyinyi mazoezi lini?
Sisi tuna wiki ya pili sasa hivi mazoezini. Tuna wiki ya pili toka ambako ya tatu eh? Wiki kama ya tatu toka mazoezi yameanza kufanyika. Kwa hiyo sisi sio jana. Sisi tuna wiki kama mbili nyuma tunafanya training pale Azam Town.
Hatua ya kwanza ya mchezo wa kuvuta kamba,
Kwa hiyo naamini kila kitakuwa sawa.
Inaonekana Dar es Salaam Young Africans kwenye upande wa goalkeeper imekuwa vizuri sana kwa kuwa tumeona leo mikwaju miwili mitatu goalkeeper ameichomoa.
Yanga wamewatoa jasho Simba, lakini wanabadilisha goli sasa, wanabadilisha goli, Yanga wanaelekea kaskazini na Simba wanaelekea kusini.
Nini siri ya magolikipa wa Yanga kuweza kuwa na ubora mkubwa, especially pia tunaona Diarra pamoja na leo Alionyaka anaonyesha ubora mkubwa?
Kwa hatua ya kwanza Yanga wameshinda, na watu hapo mashabiki wanasema wameangalia miili,
Kwa leo nafikiri ni level ya kujiamini. Golikipa wetu leo ukimwangalia mwili wake unaweza ukafikiri hamna goli, lakini level yake ya kujiamini ni kubwa na ameonyesha kwamba ni mtu mwenye background ya football.
maumbile ya miili ya wachezaji wa Simba kwa kweli inaakisi ushindi, lakini sijui wameshavutwa, wamevurutwa.
Ukizungumza Diarra kwa wakati huu unazungumza golikipa bora zaidi barani Afrika. Golikipa bora zaidi barani Afrika, na anaithibitisha hilo kwenye michuano mikubwa ambayo inaendelea kule Ivory Coast.
Tusubiri awamu ya pili.
Kwa hiyo nafikiri kwa Diarra kama kuna mjadala, naamini hautahusisha kiwango chake cha kucheza.
Na Mheshimiwa Kanyasu yeye ndo anaongoza safu ya Yanga.
Labda tuandae mashindano ya watu wanaweza kuvaa bukta kwa kulegezea, naita vijana, labda ije michuano hiyo, lakini kwa maana ya ubora wa golini sidhani kama
Kulegeza.
Dakika moja, dakika moja, nyosha mikono yako,
huo mjadala bado upo, umeshakufa muda mrefu sana.
Baadhi ya wachezaji wenu kwenye AFCON wameonyesha kiwango bora sana na imekuwa inatajwa kwamba nani anaenda wapi, kuna timu zimemtaka.
kila mtu awe tayari. Kama unaruhusiwa kufanya substitution, substitute inaruhusiwa.
Nyinyi kama Young Africans mmeshapata ofa?
Kwanza niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga, unapokuwa na wachezaji kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON, alafu ukasikia mijadala ya watu inajadili kwamba wachezaji wako wanahitajika kwenda timu nyingine, kuna timu za Ulaya, timu za wapi, hiyo ni habari ambayo tuipokee very positive, tupokee kwa furaha, kwa sababu tunaonyesha tunamiliki wachezaji wenye viwango vikubwa.
Haya, hii ni raundi ya pili sasa. Moja, kama unaweza kunywa maji unakunywa dakika moja.
Ndio maana unaona wenzetu wamekwenda pia wamecheza kwenye mataifa yao, lakini taarifa pekee inayotrend kwao ni kupanda ndege kurudi nyumbani kuendelea na shughuli nyingine.
Haya, kamata kamba. Yanga legeza, Yanga mafuta zaidi, Yanga uko kwenu.
Ila sisi trending ya wachezaji wetu ni kutakiwa na timu nyingine.
Yanga rudisha.
Kwa hiyo ni habari njema kwetu.
Yanga bado, Yanga rudisha.
Na sisi kama club tumeshakuwa wazi toka msimu uliopita. Yanga sio gereza kwamba ukija ukifungwa huwezi kutoka. Ofa nzuri ikija na mchezaji akionyesha kwamba anataka kwenda, tutamruhusu, kwa sababu future ya club ya Young Africans haitegemei mchezaji mmoja, inategemea uongozi ambao tumeuchagua na kuweka madarakani.
Haya, sasa hii ni raundi ya pili. Raundi ya pili. Naam.
Kwa hiyo naamini ofa zikija, uongozi utazifanyia kazi na biashara itafanyika.
Studio, studio, studio. Studio, studio.
Shukrani sana kaka.
Shukrani.